Mungu ambaye ameumba mbingu na ardhi, vilivyomo katika mbingu na vilivyomo katika ardhi, vyote vinamtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mada imewekwa mbele yetu, na mada ambayo imewekwa mbele yetu, kwanza, jana mwenyekiti wa Kikristo alitangaza mada, na mada yenyewe ilikuwa inasema kati ya Muhammad na Yesu ni nani? Alikuwa anasema ni nani? Ni nani mwombezi wa dunia? Hiyo ndilikuwa mada, mkombozi wa dunia. Alitangaza kati ya Muhammad na Yesu nani mkombozi wa dunia. Lakini sasa amekuja akachanganyikiwa tena, akatangaza mada nyingine, kati ya Muhammad na Yesu nani mwokozi wa dunia. Sasa kuna ukombozi iko tofauti na mwokozi, hiyo vitu viwili viko tofauti. Lakini ni kama ni mtu ambao hajabobea katika uwanja wa mijadala, basi wacha tutaenda na yeye moja kwa moja. Kwa hivyo mwalimu, mimi nitaanza moja kwa moja na nitaanza na kitabu cha Qur'an sura ya 61 aya yake ya 6. Tusikie Muhammad na Yesu kwanza wanaitanaje kwanza.
Qur'ani 61. Baada audhu billahi minashaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Safi.
61:6,
61:6.
Qur'ani inasema, na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam
Hii tunaambiwa ya kwamba tukumbushwe, yani tunakumbushwa yale aliyasema Nabii Isa ibn Maryam. Alisema nini?
kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli,
Oh, kumbe Isa anaongea na Mayahudi akiambia Mayahudi, enyi Wayahudi wana wa Israeli.
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenyu,
Okay, kumbe Yesu anapasha habari watu wa Israeli ambao ni Mayahudi, anawaambia kwamba mimi ni mtume kwenu.
nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati
Kwanza anasadikisha iliyokuwa kabla yake katika Taurati
na kutoa habari njema ya mtume atakayekuja nyuma yangu,
na kutoa habari njema ya mtume atakaye kuja nyuma yake,
ambaye jina lake
ambaye jina ya huyo mtume litakuwa Ahmad Muhammad.
litakuwa Ahmad Muhammad.
Huyo ni Yesu. Yesu anahabarishisha watu wa Israeli akiwaambia kwamba mimi ni mtume kwenu nyinyi wa Israeli, na kwa kuwa mimi ni mtume kwenu kwa wana wa Israeli, nasadikisha, ninabashiri mtume ambaye atakayekuja nyuma yangu ambaye jina yake ni Muhammad. Kumbe Yesu anamjua Muhammad. Hebu tuangalie, ni Yesu tu ndiye anayemjua Muhammad ama kuna wale kabla yake ambao pia walimjua kabla Yesu haje? Wafalme wa Kwanza 1:8 piga 41.
Wafalme wa Kwanza,
Tumia hiyo nini mwalimu? Hiyo nyingine ya. Naam.
Wafalme wa Kwanza
Hiyo King James. Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza 8 anzia 40. Tusikie inasemaje?
1:8:40 inasema, kitabu kisichokuwa na bismillahi kinasema, ili wakuche wewe siku zote,
Inasemaje mwalimu? Huyu ni mfalme Suleiman. Suleiman anasema ili wakuche wewe Mwenyezi Mungu,
siku zote watakazoishi katika nchi uliyowapa.
ili wakutukuze wewe Mwenyezi Mungu, watu wote walioishi katika nchi uliowapa. Endelea.
katika nchi uliyowapa baba zenu,
Katika nchi uliyowapa baba zenu,
hata na mgeni naye
hata na mgeni naye,
asiyekuwa mmoja wa watu wako Israeli
yaani mgeni ambaye asiyekuwa mmoja wa watu wa Israeli,
atakapokuja kutoka nchi iliyo mbali sana
huyu mgeni atakapokuja kutoka katika nchi iliyo mbali sana
kwa ajili ya jina lako,
kwa ajili ya jina lako wewe Mwenyezi Mungu, maana
maana watasikia habari za jina lako kuu
kwa maana watasikia habari ya jina lako kuu
na mkono wako ulio hodari
na mkono wako Mwenyezi Mungu ulio hodari
na za mkono wako ulionyoshwa.
na mkono wako ulionyoshwa.
Na atakapokuja na kuomba
Na huyu mgeni atakapokuja kutoka katika nchi iliyo mbali na kukuomba
kuielekea nyumba hii,
kuelekea nyumba hii,
basi usikie huko mbinguni
basi usikie dua yake huko mbinguni na kwenye makao yako kule mbinguni, na
makao yako, ukatende kwa kadiri ya yote atakayekuomba,
ukatende kwa kadri yeyote atakaye kuomba huyu mgeni ambayo si Mwisraeli.
ili watu wote wa dunia
Ili watu wote wa dunia
wapate kulijua jina lako.
tulia wapate kujilijua jina lako. Kwa hivyo huyu ni mfalme Suleiman. Suleiman anaomba Mwenyezi Mungu, anamwambia ewe Mwenyezi Mungu, kuna mgeni ambaye atatoka katika nchi ya mbali, ambayo huyu mgeni sio Mwisraeli. Wakati atakapokuja katika nyumba hii na kukuomba dua, basi umkubalie dua yake. Na hii itakuwa sababu ya watu wote katika dunia kukufanya nini? Kukucha wewe. Hebu tuangalie huyo mgeni ambaye atatoka katika nchi ya mbali ni mgeni yupi? Qur'ani 17:1 mwalimu.
17:1 Qur'ani inasema, 17:1 inasema,
Na inasema
utukufu ni wake yeye ambaye alimpeleka mja wake
safi, utukufu ni yule wa Mwenyezi Mungu aliyempeleka mja wake
usiku mmoja tu
usiku moja tu
kutoka msikiti wa Maka
kutoka msikiti wa Maka
mpaka msikiti wa mbali
mpaka msikiti wa mbali
wa Baitul Muqaddas
wa Baitul Muqaddas, yani kule Yerusalemu, Palestina.
Palestine.
Tulia mwalimu. Kwa hivyo ile nyumba ambayo Suleiman alijenga hekalu lake kule Palestina, na anaambia Mwenyezi Mungu ya kwamba kuna mgeni ambaye atatoka katika nchi ya mbali. Huyu mgeni atakapokuja hapa na kukuomba dua, basi ukubalie dua yake. Tunapata kwamba kuna siku moja mtume alitoka nchi ya mbali ambayo ni Maka mpaka akaenda katika nchi ya Palestina. Kwa hivyo Yesu akisema ya kwamba nasisadikisha mtume ambaye atakaye kuja nyuma yangu, ambaye mtamuona akiandikwa katika Taurati, vitabu vya kale, basi bila shaka huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu tuangalie Yesu naye Mwenyezi Mungu anasemaje, ama Biblia inasemaje kuhusu Yesu? Kitabu ni cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 13:23.
Matendo ya
Tusikie nasemaje.
13:23 Matendo ya Mitume inasema,
Inasemaje mwalimu? Na iseme kwa haraka mwalimu.
kisha Paulo na wenzie wakang'oa nanga kusafiri kutoka Pafo.
13:23.
13:23 inasema, katika uzao wake mtu huyo
Katika uzao wake mtu huyo.
Mungu amewaletea Israeli
Kumbe Mungu ameletea Waisraeli nini?
Mwokozi, yaani Yesu, kama alivyoahidi.
Endelea. Yaani Yesu. Kumbe Mwenyezi Mungu aliahidi Waisraeli ya kwamba atawaletea mkombozi, na huyo mwokozi kumbe ni Yesu. Ina maana hapo imekauka. Mungu katika ahadi yake tayari anaahidi Waisraeli ya kwamba atawafanya nini? Atawaletea mkombozi. Hebu mwalimu, nenda safiri kwenye 5:31 Matendo ya Mitume
5:31 5:31 Matendo ya Mitume inasema, mimi Mimi nikijishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu si kweli.
inasemaje?
Yuko mwingine anayenishuhudia.
Mwalimu, hiyo sio Matendo mwalimu. Matendo ya Mitume, hiyo ni Yohana mwalimu.
Matendo ya Mitume 5:31.
5:31.
5:31 inasema,
Na iseme mwalimu.
mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume
Huyo mtu kumbe Mwenyezi Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume
awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha
awe mkuu na Mwokozi, awape Kumbe huyo mtu anaelekezwa tu kwa Waisraeli ili awape Waisraeli toba na msamaha wa nini?
wa dhambi.
Msamaha wa dhambi. Hebu tusikize Yesu mwenyewe. Yeye katika ushuhuda wake anasema ya kwamba alitumwa wapi ama yeye ni wa wapi? Kitabu ni cha Mathayo 15:24. Teremuka mwalimu.
Mathayo 15:24 inasema, akajibu akisema, sikutumwa
Inasemaje? Kumbe Yesu akajibu akisema sikutumwa.
ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Kama hapa Mbita kuna kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, kumbe Yesu ni wenu. Lakini kama hakuna kondoo waliopotea wa Israeli, basi jua ya kwamba mko mbali na Yesu. Haya ni maneno ya Yesu, yeye mwenyewe anasema. Naona wamefurahi sana, ina maana imeingia hiyo.
Sindano.
Haya mwalimu, haya ni maneno ya Yesu. Hebu nenda katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 10:23, piga imprimato mwalimu. Nzuri sana.
Mathayo
Imprimato mzuri sana. 10:22, 23 mwalimu.
10:23.
Naam.
10:23 inasema,
Inasemaje mwalimu?
tanbihi, ujio wa mwana.
Soma aya kwanza.
Aya inasema 5:23, lakini watakapowafukuza katika miji huu,
Yesu anaambia wana wa Israeli, kwa kuwa Yesu anawaambia wana wa Israeli ya kwamba ikiwa mtafanya nini, mtafukuzwa katika mji huu,
kimbilieni mwingine,
kimbilieni mwingine.
kwa maana ni kweli nawaambia,
Kwa maana ni kweli mimi Yesu nawaambia,
hamtalimaliza miji ya Israeli
hamtalimaliza miji ya Israeli.
hata ajapo mwana wa Adamu.
Yaani Mungu Yesu anasema wana wa Israeli wale mitume hawatamaliza miji ya Israeli mpaka atakapokuja. Sasa mimi nashangaa leo hii mambo ya Yesu inatangazwa hapa Sindo, hapa nini, hapa Mbita. Inatangazwa hapa Mbita. Sijui kama Yesu asharudi, kwa sababu anasema kwamba mpaka atakapofanya nini, atakaporudi. Na wakifukuzwa kwa mji, nendeni katika mji mwingine. Ina maana ni miji ya Yerusalemu. Hebu piga tenbi yake inasemaje?
Ujio huu wa mwana wa Adamu
Ujio huu ambao tunaambiwa ya mwana wa Adam,
hauhusiki na dunia nzima,
kumbe uhusiki hata na watu wa Mbita,
bali huwahusu Waisraeli
bali inawahusu Waisraeli. Ndio sababu ni peke yao.
peke yao.
Ndio sababu nilisema kama kuna kondoo wa Israeli hapa Mbita, basi jua ya kwamba Yesu aliwakujia. Lakini kama hakuna makondoo hapa, jua ya kwamba hii inaelekezwa wapi? Inaelekezwa kwa wana wa Israeli. Mwalimu, 17:9 kitabu cha Yohana.
Ndiyo. 17:9 kitabu ni cha Yohana.
Dakika ngapi unaniambia dakika bwana?
Dakika 5.
Dakika 5, safi kabisa.
17:9.
Inasemaje?
17:9 Yohana
Inasemaje mwalimu?
17:9 inasema, 17:9 inasema,
Naam. Na iseme mwalimu.
mimi naombea hao,
Yesu anasema yeye anaombea hao.
siombei ulimwengu.
Kumbe Yesu aombee ulimwengu. Yesu si wa ulimwengu, anawaombea wao, hawaombei watu wa ulimwengu. Endelea.
bali hao ulionipa,
Bali kumbe hawa wana wa Israeli, kumbe ndio Mungu alimpa Yesu.
kwa kuwa hao ni wako,
Hao ni wako
na wote walio wangu ni wako,
na wote wote walio wa Mwenyezi Mungu ni wa Yesu.
na walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao.
Aha.
Wala mimi simo tena ulimwenguni,
Yeye anaondoka ulimwenguni,
lakini hawa wamo ulimwenguni,
wao wamebaki ulimwenguni. Wale ulionipa mbona waombea siombee ulimwenguni, wamebaki katika ulimwengu.
nami naja kwako.
Nami naja kwako
Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulionipa, walinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo tulipokuwapo pamoja nao.
Baba Mtakatifu. Aha. Aha. Tulia mwalimu. Kwa hivyo hiyo ni maombi. Maombi hiyo yanahusu nini? Wana wa Israeli peke yao. Hebu tuone Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe kwa habari zako Mungu anasemaje? 21:107 Qur'an.
Dakika 3.
Ya 103.
21:103,
Inasemaje mwalimu?
21:103 Qur'ani inasema
Na
hautawahuzunisha huo mtaharuki mkubwa na malaika.
21:107.
107 inasema na hatukukutuma,
Mwenyezi Mungu anaongea na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
hatukukuleta
na hatukukuleta ili
ila uwe rehema kwa walimwengu wote,
Kwa hivyo mtume ameletwa ili awe rehema kwa nani?
walimwengu wote.
Kwa ulimwengu wote. Hebu piga tanibi yake tuone.
Inasema mitume waliotangulia kabla ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Mitume waliotangulia kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja,
kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake
kila moja alipelekwa kwa kabila lake na taifa lake tu.
na taifa lake tu. Mtume Muhammad
Ni Mtume Muhammad tu.
peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Kwa hivyo mtume ndiye amepelekwa kwa watu wote. Sasa jua kama wewe, kwa wewe hapa Mbita, wewe ni mtu, basi Mtume Muhammad anakuhusu. Nenda kwa 43 43. Naam, 43 43 Qur'an.
43:43 Qur'ani inasema
Na iseme
na kwa yakini haya ni ukumbusho kwako
kwa yakini haya ni ukumbusho kwako wewe Muhammad,
na kwa watu wako,
na pia kwa watu wako, na karibuni hivi ewe mtume utaulizwa.
na karibuni hivi mtaulizwa na kuwauliza mitume wetu tuliowaleta kabla yako, je, tulifanya miungu mingine iabudiwe kabla ya mwingi wa rehma?
Na
Na bila shaka tulimtuma Musa na aya zetu kwa Firauni na wakuu wa umma wake, na akasema, kwa yakini mimi ni mjumbe wa Mola wa walimwengu.
na bila shaka
Lakini alipowafikia na hoja zetu, mara walizicheka, na hatukuwaonyesha hoja yoyote ila hiyo iliyokuwa kubwa zaidi kuliko
Naam.
ile mwenziwe iliyotangulia.
Tulia hapo mwalimu. Kwa hivyo hii aya tumepata kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anafahamishwa mambo na mambo ambayo imeisha.
Haya mwalimu.
Okay, sawa.
Haya. Nashukuru sana. Upande wa Kiislamu wamesimamisha mada, wamechukua dakika zao 20. Kwa hivyo ni muda mzuri ambao sasa hivi nakaribisha upande wa Kikristo nao pia wachukue dakika zao 20 kusimamisha mada. Mwalimu, karibu.
Haya, asante sana Wakristo, Bwana asifiwe.
Amina.
Tunashukuru sana. Somo la leo ni nzuri, kati ya Yesu na Muhammad.
Nani ambaye nafaa leo ufuate kama mwokozi wako? Ndio somo la leo. Tega sikio kwa makini. Na najua Waislamu tuko hapa kwa sababu ya elimu. Na tukiona kweli ni Yesu, naomba sote jioni msiende msikitini, twende kanisani. Kanisa iko hapa si mbali, ili kwamba kazi iwe rahisi. Na msomaji, jamaa ametoa aya chache.
Nipo
Namshukuru sana Sheikh Ali. Hebu nipe barua za Yohana kwanza, wacha nianzie kwa First John 4:14, soma hiyo.
First John 4:14 nasema hivi, 4:14, na sisi tumeona
4:14, changamka. Kwanza sisi tumeona,
na kushuhudia ya kuwa
tumeshuhudia ya kwamba
Baba amemtuma Mwana
yaani Mungu alimtuma mwana ambaye ndio Yesu
kuwa mwokozi wa ulimwengu.
Basi hiyo andiko moja nimetoa, imevunja zile zote ametoa hapa. Hata ningekaa chini ingekuwa mada imeisha. Kwa hiyo ukitafuta mwokozi tushampata, ni nani? Ni Yesu.
Yesu.
Lakini kwa sababu ametoa maandiko mengi, itabidi tutafute sababu, sawa eh? Za kwa nini yeye